Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu wa Islam, mada ninayoiweka mbele yetu leo ni kumbukumbu za mwaka mpya wa Kiislamu na falsafa ya hijra. Watukufu wa Islam, neno hijra si neno lililokuwa geni masikioni mwa watu wa dunia yetu hii ya leo. Neno hili hijra limekuwa likiongelewa kila mahali, likizungumzwa kila mahali, na limekuwa neno hili hijra likihusishwa na hesabu ya miaka ya Kiislamu. Ninaposema ya kwamba neno hili hijra kwamba si neno lililokuwa geni, nina maana ni katika ulimwengu mzima wa kiilmu, wa kimaarifa, wa kisayansi na teknolojia, hawatoacha kulijua wala kulitambua neno hili hijra, kwa sababu ni neno lenye umuhimu wake wa kipekee katika historia ya ulimwengu wetu huu uliokuwa mpana mno. Ndani ya sayari yetu hii inayoitwa dunia, lilitokea tukio hili la hijra la kuhama kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake radhiallahu anhum kutoka Maka wakahamia Madina mwaka wa 622 AD. Neno hili hijra nimelikuta mimi limeandikwa katika kamusi ya kimataifa inayoitwa World Book Dictionary, maarufu kwa jina la Tondic Barnhart, iliyochapishwa mjini Chicago nchini Marekani mwaka 1992 katika ukurasa wake wa 983 katika kamusi hii ya kimataifa, katika dictionary hii ya kimataifa, nimelikuta neno hili hijra wameliandika higra. Wakaja wakatoa tafsiri zao kuu mbili katika kulifasiri neno hili hijra ambalo wao wameliandika higra.
Wakasema hijra maana yake ni kukimbia kwa Muhammadi kutoka Maka na kukimbilia Madina pamoja na wafuasi wake mwaka wa 622 AD. Pale chini wakaongeza maneno yao mengine, wakasema Waislamu wanatumia hesabu ya kalenda yao kutokana na tukio hili la kukimbia kwa Muhammad na wafuasi wake kutoka Maka na kukimbilia Madina mwaka wa 622 AD. Katika tafsiri ya pili wakasema neno hijra maana yake ni kukimbia au kuondoka au kuhama. Nimeyaleta kwa maksudi maelezo haya ili nipate kuwaonyesha watu ya kwamba neno hili hijra si neno lililokuwa geni, ni neno linalojulikana, linalofahamikana, linaloeleweka katika miduara ya kiilmu. Tena miduara yenyewe ni miduara ya kimataifa. Neno hili hijra asili yake ni katika lugha ya Kiarabu, na tafsiri yake iliyokuwa kuu maana yake ni kuhama, kama vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake, wakahama kutoka mji mtakatifu wa Makka wakahamia katika mji wenye nuru wa Madina. Watukufu wa Islamu, mufassirina hawa katika dictionary yao hii World Book Dictionary, katika kamusi yao hii ambayo ni maarufu kwa jina la Tondic Banhart, neno hili hijra wamelipotosha kulifasiri ya kwamba maana ya neno hijra maana yake ni kukimbia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na masahaba zake radhiyallahu anhum kutoka Makka kukimbilia Madina. Neno hijra maana yake sio kukimbia. Neno hijra maana yake ni kuhama, kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallama na masahaba zake, wakahama kutoka Makka wakahamia Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake hawakukimbia kutoka Makka wakakimbilia Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake walihama kutoka Makka wakahamia Madina. Ikiwa kama wao wameamua kulipotosha kwa makusudi neno hili hijra au kwa kutokujua, njia yoyote ile katika njia mbili hizi watakayokuwa wao wameipita, tutawafahamisha wanadamu katika ulimwengu maana halisi ya neno hijra. Watukufu wa Islamu, kuna tofauti kubwa sana baina ya neno kukimbia na neno kuhamia. Kuna tofauti kubwa sana baina ya neno mkimbizi na neno muhamiaji. Kuna tofauti kubwa sana. Mkimbizi anakokimbilia hajakuchagua. Mkimbizi anakokimbilia hakujui. Mkimbizi anakokimbilia hana huko matayarisho nako. Lakini muhamiaji anakohamia amekuchagua. Muhamiaji anakohamia Anakujua muhamiaji anakohamia amekwisha anza kufanya matayarisho ya kuhamia huko, na hata baadhi ya familia yake au mizigo yake inakuwa tayari amekwishaipeleka kule anakotaka kuhamia au anakohamia. Miaka 13 ya Maka kilikuwa ni kipindi cha kufanya matayarisho kwa ajili ya hijra ya kuhama kutoka Maka na kuhamia Madina. Matayarisho ya kwanza aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwafanyisha hijra ya kiimani, hijra ya kiroho, hijra ya kitauhidi, kuhama kutoka katika ukafiri, kuhama kutoka katika ushirikina, kuhama kutoka katika mifumo yote isiyokuwa sahihi na kuhamia katika tauhidi. Kuhama katika mifumo yote isiyokuwa sahihi na kuhamia katika mfumo uliokuwa sahihi. Kuhama katika yale yote aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na kuhamia katika yale yote aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Kuhama katika yale yote aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na kuhamia katika yale yote aliyoyahalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Haya ndiyo matayarisho ya kwanza aliyoyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa masahaba zake radhiyallahu anhum. Akaja akawazoeza hijra, akawapima wamejiandaa namna gani, wamewiva namna gani kwa ajili sasa ya kufanya hijra, ya kuhama kutoka Maka na kuhamia Madina. Akawaambia wahame kutoka Maka wahamie Habash. Alikuwa anawazoweza hijra, anawapima wamewiva kiasi gani kwa ajili ya hijra ya kuhama kutoka Maka sasa na kuhamia Madina. Watukufu wa Islamu, kuna vitu huwa vinaletwa kwa Waislamu na bila kuviangalia kwa makini vitu hivyo, wale wanaovileta wanakuwa na shabaha maalum, wanakuwa na malengo maalum, madhumuni maalum ya kupotosha jambo miongoni mwa mambo ya Uislamu. Kuna kitabu kililetwa, aliandika Michael Hart, watu 100 mashuhuri duniani. Akaja akasema nambari 1 ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Akasema huyu ndiye mtu nambari 1 duniani katika watu 100 mashuhuri aliyowachagua yeye, waliofanikiwa katika dunia, walioacha athari katika dunia. Nambari 1 akamuweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitabu chake watu 100 mashuhuri duniani, Muhammadi ndiye nambari 1, ndiye mwanadamu pekee aliyefanikiwa katika dunia kuliko mwanadamu yeyote yule. Kitabu kiliuzwa, alipata mamilioni ya dolari. Michael Hart ni mwanaanga, ni mwanasayansi, mwanahisabati, mwanahistoria.
bingwa wa mchezo wa chess duniani. Kile kitabu wahadhiri wa dini ya Kiislamu walikuwa wanasimama majukwaani na kukieleza na kulifurahia jambo hilo, ya kwamba hata wasiokuwa Waislamu kwamba wanatambua ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye nambari moja duniani, ndiye mwanadamu pekee aliyefanikiwa duniani. Lakini ilikuwa hawajakisoma mule ndani, walitosheka na kile kilichoandikwa juu ya jarada. Kuna kitu kimefichwa mule ndani. Amewachukua manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amemchukua Nabii Musa alayhi salatu wasalam, amemchukua Nabii Isa alayhi salatu wasalam, amekwenda kuwashindanisha na watu wa kawaida tu, tena walioleta athari kubwa katika dunia katika kuupiga vita Uislamu. Watu hao akawapa nafasi za juu kabisa kuliko hawa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuliko hawa mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena hawa ni katika ulul azmi minar rusuli, ni katika wale mitume wakubwa watano. Wa kwanza ni Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam, wa pili ni Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, wa tatu ni Nabii Musa alayhi salatu wasalam, wa nne ni Nabii Isa alayhi salatu wasalam, wa tano ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Wamechukuliwa hawa, wamewekwa nafasi za chini kuliko, afu wakachukuliwa watu wa kawaida wakapewa nafasi za juu kuliko hawa. Amekwenda kuwachukua masahaba wa Mtume wale makhalifa wanne, wakawekwa nafasi za chini, wakachukuliwa watu wa kawaida tu wasiokuwa manabii na mitume, tena waliokuja kuleta uharibifu katika dunia, wakaupiga vita Uislamu, akawapa nafasi za juu kuliko wale makhalifa wanne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ndiye nambari moja aliyefanikiwa kuliko mwanadamu yoyote yule katika ulimwengu huu, basi ilikuwa wanaofuatia pale wawe ni wale makhalifa wake wanne, lakini wamekwenda kuwekwa nafasi za chini kabisa. Sasa wao kuna mambo wanayaleta kwa Waislamu, wanakuwa na shabaha maalum. Kuna habari ziliingizwa katika mtandao ya kwamba Neil Armstrong ameslimu, mwanaanga huyu wa Kimarekani, kwa sababu alipokuwa mwezini eti kwamba alisikia adhana. Aliporudi duniani akatembelea nchi ya Misri, akaisikia ile adhana, akamwambia mwenyeji wake ya kwamba sauti kama hii, jambo kama hili nililisikia mimi kule mlipokuwa mwezini. Wizara ya mambo ya nchi za nje ya Marekani wenyewe walikanusha mara nyingi sana kwamba hatukusikia kitu kama hiki. Tulichokiona sisi, tuliuona ule mwezi unaufa na picha tukapiga na tumekuleteeni. Na wanajiolojia duniani Profesa Alfred Kroner, Profesa Frank Waliziomba zile picha alizopiga Neil Armstrong alipokuwa mwezini, wakazifanyia uchunguzi, wakaja wakaona kwamba ni kweli ule mwezi una ufa, na ufa ule ulitokana na kwamba kulitokea kipindi, lilitokea tukio katika dunia kwamba ule mwezi uligawanyika vipande viwili, ulipasuka ukagawanyika vipande viwili, alafu ukaja ukaungana. Ulipokuja kuungana, ile athari ya mpasuko bado ipo pale. Qur'ani katika sura ya 54, Suratul Qamar aya ya kwanza imesema iqtarabati saatu wanshaqqa alqamar, kiyama kimekaribia na mwezi umekwisha pasuka. NASA hao waliona aya hii ya Qur'an kabla hawajaenda mwezini, wakauliza hili linalosemwa na Qur'ani ya kwamba mwezi umepasuka, kiyama kimekaribia, moja katika dalili kubwa za kiyama ni kupasuka kwa ule mwezi, na mwezi ulikwisha pasuka. Wakauliza hii ilikuwaje? Wakaambiwa huu ni muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoufanya alipotakiwa aupasue mwezi vipande viwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuomba Mola wake, akaunyoshea kidole ule mwezi, ukapasuka vipande viwili, kipande kimoja kikaenda upande mmoja wa mlima na kipande cha pili kikaenda upande wa pili wa mlima. Alafu ukaja ule mwezi ukaungana. NASA, kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani, National Aeronautics and Space Administration, walipinga, wakasema kitabu hiki ni kitabu cha kipumbavu, kichukuliwe kitabu hiki kifungiwe kabatini na ufunguo, maana yake hakina nafasi katika dunia. Itakuwaje kilomita 400,000 kutoka hapa chini ardhini mpaka pale ulipo mwezi, mtu awepo hapa ardhini aunyoshe kidole ule mwezi ukatike vipande viwili? Walipinga. Lakini Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu hiki amesema la yaatihi albatilu min baini yadaihi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid, katika surati Fussilat sura ya 41 aya 42, kwamba kitabu hiki hakitofikwa na batili mbele yake wala nyuma yake, hautopatikana wakati wala muda wala zama wakaweza watu kuinyoshea kidole hii Qur'ani kwamba jambo fulani lililosemwa katika Qur'ani karne ya 7 kwamba jambo hilo si sahihi. Haitatokea, haijatokea na haitatokea. Kwa nini? Ni kwa sababu ni tanzilun, kwa sababu Qur'ani ni uteremsho uliotoka kwake yeye mwenye hikma na mwenye kuhimidiwa. Ile Qur'ani imejieleza waziwazi ya kwamba wapi ilikotoka ile Qur'ani. Ni uteremsho. Qur'ani yenyewe imejieleza katika nafsi yake ile Qur'ani. Katika sura ya 41 Fussilat aya 53, Qur'ani pia ikasema la sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum Annahu alhaq ila akhir aya, tutawaonyesha ukweli wa maneno yetu tokea masafa ya mbali na katika nafsi zao wenyewe mpaka ije kuwabainikia ya kwamba yote yaliyosemwa katika Qur'ani ni haki. Atatumia masafa ya mbali na atazitumia nafsi zetu. Tarehe 16 mwezi wa 7 1969 mwanadamu akaruka kutoka katika mgongo wa ardhi akapasua matabaka ya mbingu kilomita 400,000 akaenda kutua juu ya uso wa ardhi ya mwezi. Mwezi ni kama kipande tu cha ardhi, kiko hapo karibu na dunia, kinauzunguka dunia. Mwanadamu akatua juu ya uso wa mwezi. Neil Armstrong akafungua mlango wa Apollo akatembea juu ya uso wa ardhi ya mwezi. Wakamuona anarudi nyuma. Hawa waliokuwepo hapa NASA chini ardhini katika kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani wanamuona na wanazungumza naye. Wakamuuliza, mbona tunakuona unarudi nyuma? Kuna kitu gani ulichokiona? Anawaambia, nauona mwezi unaufa. Wakamwambia piga picha. Akapiga picha kadhaa. Alipomaliza akachukua mfuko akakusanya udongo na mawe mawe ya pale mwezini. Mwezi ni kama kipande tu cha ardhi, una mabonde ule mwezi na milima. Akakusanya yale mawe mawe na udongo wa pale akautia kwenye mfuko, akarudi nao kwenye Apollo, akafunga mlango, wakatoka juu ya uso wa ardhi ya mwezi wakarudi ndani ya sayari yetu inayoitwa dunia. Walipotua pale NASA salama salimini, imefikia wakati wa kuongea na waandishi wa habari. Mwandishi wa habari wa CNN International anamuuliza Neil Armstrong, ni faida gani tuliyoipata sisi wanadamu kwa nyinyi kwenda mwezini kwa kutumia mabilioni ya dolari mulizotumia? Ni faida gani tuliyoipata sisi wanadamu? Neil Armstrong anamwambia yule mwandishi, faida tuliyoipata ni kubwa kuliko pesa tulizotumia, na kama tusingelitumia pesa hizo, hiyo faida tuliyoijua tuliyoipata tusingelijua na tusingeliipata. Akawaonyesha zile picha, nimeuona mwezi unaufa, inaelekea ule mwezi wote ulikuwa ni mmoja tu, lakini kulitokea tukio katika dunia la kupasuka ule mwezi vipande viwili, alafu ukaja ukaungana. Athari ya mpasuko tumeikuta pale. Qur'ani karne ya 7 ilimwambia mwanadamu ya kwamba utafika muda utaweza kulifanya jambo hili la kuruka kutoka kwenye mgongo wa ardhi na kupasua matabaka ya mbingu na anga za juu. Qur'ani ilimfungulia milango mwanadamu kwamba utafika wakati, muda na zama, utaweza wewe mwanadamu kulifanya jambo hili. Ya ma'shara al-jinni wal-ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi Fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Enyi jamii ya majini na wanadamu, kama nyinyi munaweza kupenya katika matabaka ya mbingu na ardhi, fanfudhu, penyeni, nendeni. La tanfudhuna illa bisultani, hamtaweza kupenya illa bisultani. Neno sultani limetafsiriwa kwamba maana yake ni ilmu, hikma, utajiri, ufalme, nguvu. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yule mwanadamu atampa ilmu na hikma na nguvu na utajiri, zile safari za anga sio mchezo, vile vyombo ni mabilioni ya dolari. Utajiri pia unahitajika, kwamba huyu mwanadamu ataweza kufanya jambo hili. Tarehe 16 mwezi wa 7 1969 mwanadamu akaweza, ukweli wa Qur'ani ukatimia. Na ameambiwa la tanfudhuna illa bisultani, hautoweza kwenda, hautoweza kupenya isipokuwa kwa nguvu zako. Katika eneo lote la anga, tukiwaondoa manabii na mitume, mwanadamu eneo ambalo ameweza kwenda kukanyaga kwa mguu wake ni mwezini tu, ndipo alipowezeshwa. Katika maeneo mengine yote mwanadamu anapeleka vyombo tu, anapeleka masatelaiti tu. Na hata katika ule mwezi wanasema kuna upande ule mwezi walipokwenda, walipojaribu kutua, chombo hakikukubali kutua, hakikukubali kutua. Kuna upande katika mwezi ule, kile chombo walipofika, walipojaribu kutua, kile chombo hakikutua. La tanfudhuna illa bisultani. Wenyewe wanashindwa kuelewa kwamba pale kuna nini, kwa nini hakikutua chombo chetu pale. La tanfudhuna illa bisultani, hamtaweza kufanya hivyo isipokuwa mpaka niwawezeshe. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwawezesha, ndiyo maana kile chombo kikakataa kutua. Wamekwenda kutua mahali ambapo kilipotua kile chombo ndipo alipopata kabola, ndio wakatua. Sasa yale mambo ya kusema kwamba alisikia adhana mwezini, hili hapa wenyewe wamelikanusha mara nyingi. Na Uislamu hauwezi ukawa eti sio Uislamu, au Qur'ani haiwezi kuwa sio maneno ya Mwenyezi Mungu, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hawezi kuwa yeye sio mtume wa Mwenyezi Mungu, kwamba mpaka Neil Armstrong asikilize aisikie adhana mwezini. Mara nyingi sana mwenyewe alipohojiwa na vyombo vya habari ya kwamba eti wewe umesilimu kwa kuisikia adhana mwezini, Neil Armstrong alijibu ya kwamba labda Neil Armstrong mwingine. Neil Armstrong amekufa, misa yake iliendeshwa katika lile kanisa alilokuwa anaswalia na amezikwa Kikristo. Dunia mzima kwa njia ya televisheni ilionyeshwa.
Lile jambo watu walilichukua wakaliingiza na likabebwa, watu wahadhiri wa Kiislamu tukawa tukisimama majukwani tunalieleza jambo lile, hata kama kuna hadithi iliyokuwa dhaifu inayosema ya kwamba waliokuwa mwezini wanaisikia adhana ikiadhiniwa hapa ardhini. Neil Armstrong hakusikia adhana, na Uislamu eti kwamba hauwezi kuwa ni dini ya haki mpaka Neil Armstrong asikilize adhana mwezini, au Qur'ani haiwezi kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka Neil Armstrong asikilize adhana mwezini, au Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwa mtume wa haki mpaka Neil Armstrong asikilize adhana mwezini. Hii inakuwa si sahihi. Sasa wao kuna mambo wanayaleta kwetu, wanakuwa na shabaha maalum. Ndiyo katika hii World Book Dictionary wanakuja kueleza ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimbia kutoka Maka akakimbilia Madina na masahaba zake radhiallahu anhum. Kuna kitu kinatafutwa hapo kufichwa, kupotoshwa. Ile falsafa mzima ya hijra ndio inataka kufichwa hapo. Matayarisho ya kwanza aliyoyafanya ni kufanya hijra ya kiimani, ya kiroho, ya kitauhidi kwa masahaba zake, na akaja akawazoweza hijra, kuwapima wamewiva kiasi gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa baadhi ya masahaba amekwisha wapeleka kule Madina kwenda kuwafundisha watu dini na kufanya matayarisho namna ya kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi usalama wa Mtume na masahaba zake watafikia wapi? Haya ni matayarisho. Mkimbizi ana muda wa kuyafanya haya. Haya yanafanywa na muhamiaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walipanga mpaka siku ya kuhama kutoka Makka na kuhamia Madina. Atatoka ndani ya nyumba yake wakati gani, na atamuacha nani ndani ya nyumba yake, na atafuatana na nani na nani, na watapita wapi na wapi. Haya yalikuwa ni matayarisho yaliyokuwa kabambe yaliyofanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake radhiallahu anhu. Mkimbizi ana muda wa kuyafanya haya yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama kutoka Makka kuhamia Madina siku ya Jumatatu. Alitoka ndani ya nyumba yake wakati wa usiku akifuatana na Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu. Ndani ya nyumba yake alimwacha Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha wa radhiyallahu anhu alale kwenye kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajifunike shuka la Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili wale maadui wakichungulia mule ndani kumchungulia Mtume wamuone kwamba bado yupo amelala kitandani pake, ili Mtume sallallahu alaihi wasallama na Sayyidina Abu Bakari ni Siddiqi wapate hatua ya kwenda wanakokwenda, waweze kwenda. Sababu ya pili ya kumwacha Sayyidina Ali bin Abi Talib, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na amana za watu mikononi mwake. Pamoja na uadui wote huo, lakini walikuwa wanajisuta wenyewe katika nafsi zao ya kwamba mtu huyu hakika ni mwema. Jamii iliyopotoka kwa kiasi kikubwa katika giza la ushirikina na ukafiri, vita vya hovyo hovyo, mwenye nguvu ndiye mwenye haki, jinsia ya kike jinsi ilivyokandamizwa kwa kiasi kikubwa, kwamba ilifikia mahali mtu akipewa taarifa kwamba mkeo amejifungua mtoto wa kike, anachukuliwa mzima mzima na kufukiwa chini na kuzikwa. Ngamia tu kutoka kabila moja la Kiarabu akaingia katika shamba la kabila jingine la Kiarabu akala mazao. Watu walipigana vita, maelfu ya watu wakapoteza maisha yao, damu ikamwagika. Alipokuja yeye akawafundisha kusamehe, kuzizuia ghadhabu na kusamehe. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghaidha wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Sadaqallahu al-azim. Katika Surat Al-Imran aya 133 mpaka aya 134. Wasari'u, nafanyeni haraka sana kuyaendea maghfira ya Mola wenu, kutaka msamaha kwa Mola wenu, na pepo ambayo imeandaliwa mapana yake ni mapana ya mbingu na ardhi. Imeandaliwa hiyo kwa ajili ya wacha Mungu. Ikaanza kutaja sifa zao au wacha Mungu, alladhina yunfiquna fi sarrai wadharrai, ambao wanatoa vyao katika hali ya wasaa na katika hali ya dhiki, wakawa wanatoa vile vyao. Walkadhimina alghaidha, na wakazizuia ghadhabu zao pindi wanapoudhiwa. Walafina anin nas, na wakawasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinina, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya wema. Profesa Ramarao Krishna, huyu ni Muhindu, ni profesa wa philosophy katika chuo kikuu cha India kinachoitwa Mysore. Bwana huyu aliichukua Qur'ani na vitabu vya hadithi vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vitabu vya sira na tarehe miaka 26 anavisoma, miaka 26. Mwenyewe anasema ikiwa kama watu Waliweza kuzikosoa dini zao na viongozi wao. Je, mimi ambaye ninayeutafuta ukweli katika dini ambayo si dini yangu, kwa nini nisifanye hivyo? Akaisoma Qur'ani, akamsoma Mtume, akausoma Uislamu kwa miaka 26. Hajaslimu hapo. Alichokiona ndani ya Qur'ani, alichokiona ndani ya Uislamu, alichokiona ndani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo akaketi chini akaandika kitabu kinaitwa Muhammad the Prophet of Islam. Vitabu vya majina kama hayo viko vingi. Hiki hapa by Ramarao Krishna, ukitafuta hicho. Akamweleza Mtume humo, anasema moja katika makosa yaliyokuwa makubwa ya kumsingizia Mtume na kuusingizia Uislamu ni kusema ya kwamba Uislamu ulienezwa kwa ncha ya upanga. Anasema miaka 13 ya Maka hakupigana hata mara moja, mpaka masahaba wake wanamwambia, ya Rasulallah, tupe idhini tupigane nao. Anawaambia, la, msithubutu kunyoosha mikono yenu kupigana nao, sijapewa bado amri ya kupigana nao. Anauliza, utasema mtume huyu ni mpenda vita au Uislamu ulienezwa kwa ncha ya upanga? Anasema hili ni katika makosa yaliyokuwa makubwa ya kumsingizia mtume na kuusingizia ule Uislamu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama mafundisho yake yaliweza kupenya katika bongo za watu, katika nyoyo za watu, katika mifupa ya watu. Mafundisho yakawa na nguvu kuliko hiyo ncha ya upanga. Watu wakabadilika, wakafikia katika kiwango cha juu kabisa cha utukufu wa ubinadamu. Khalifa wa pili wa Uislamu Sayyidina Umar bin al-Khattabi alipokuwa anamuona Sayyidina Bilali bin Rabah al-Habashia anakuja, huyu ni mtu mweusi anatoka katika bara la Afrika, bara linaloonekana ni duni. Alipokuwa anakuja, Sayyidina Umar bin al-Khattabi alikuwa anasimama anamkaribisha, karibu bwana mkubwa umetufikia. Waarabu walikuwa ni watu wa kujidai sana. Anasema mpaka kufikia kiwango kama hiki cha Mwarabu kuweza kusimama kumsimamia mtu mweusi. Anasema haya ni mafundisho ambayo yana nguvu kuliko ile nguvu ya upanga. Ikawabadilisha watu wakafikia katika daraja ya juu kabisa ya ubinadamu na utu. Watukufu wa Islamu, hivi ndivyo ilivyokuwa. Sasa profesa huyu anaeleza hivyo katika kitabu chake hicho. Mtume sala salama anasema, na wale ambao walioudhiwa wakazizuia ghadhabu zao na wakawasamehe wale waliowaudhi, wallahu yuhibbul muhsinina. Anasema mafundisho haya ndiyo yaliyowarekebisha watu wakafikia daraja ya juu kabisa ya utu na ubinadamu. Lakini kusema ya kwamba Uislamu ulienezwa kwa ncha ya upanga, anasema ni katika makosa yaliyokuwa makubwa kumsingizia Mtume na kuusingizia ule Uislamu. Na akaja akasema katika tukio la Fathi Makka, tayari Makka Iko mikononi mwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makabila yote ya Kiarabu yako pale. Hawa ndiyo waliowaadhibu, hawa ndiyo waliowatesa, wakawatoa katika mji wao. Leo Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja tena Maka, amekwishapata dola ya Kiislamu, makabila yote amekutana nayo pale katika Al-Kaaba. Ramarao Krishna anasema aliwasamehe, akawaambia anayetaka kuingia kwenye Uislamu aingie, na asiyetaka na aondoke aende zake, wote mko huru. Anasema utakuja kusema ya kwamba Uislamu uliendeshwa kwa ncha ya upanga au mtume huyo ni mpenda vita. Akaja akatolea mfano wa sulhu Hudaibia, akaja akasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alitiliana nao saini mikataba ya amani ili kuwe na amani, kuepuka kumwaga damu za watu, kuepuka kuharibu vitu vya watu, mali za watu. Sasa katika jamii iliyopotoka kwa kiasi kikubwa namna hivyo, akatokea mtu katika jamii kama hiyo, akawa yeye hawadhulumu watu, ikawa yeye ni msema ukweli. Wakafikia mahali wenyewe wakasema hadha as-sadiqul amin, huyu ni mkweli na muaminifu. Lilikuwa ni jambo la ajabu. Ni kama leo kijana barobaro akawa hazini, jinsi jamii ilivyoharibika na kupotoka katika dhambi hii ya zinaa, akaonekana kijana hazini, ataonekana kijana huyo ni wa ajabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anambakisha Sayyidina Ali bin Abi Talib. Moja katika sababu za kumbakisha apate kurejesha amana za watu, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani, warejeshe wenyewe amana zao, pamoja na uadui wote huo. Ingekuwa mimi na wewe, watu wamekukusanyikia wanataka kukuua na amana zao ziko mikononi mwako, tungalisema ya kwamba maadamu wao wanataka kuniua mimi siwarejeshei ng'oo amana zao. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuweka mjumbe maalum wa kurejesha amana za watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 33 Al-Ahzabi aya 21 anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira, hakika nyinyi Waislamu kwa huyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna kigezo kilichokuwa kizuri, ndiyo kioo chenu kwa mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho na kumtaja sana Mwenyezi Mungu. Kioo chake, kigezo chake ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu mtume wake katika sura ya 68 Surat Al-Qalam aya ya 4, akamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammadi uko juu, uko juu ya tabia zilizokuwa njema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, moja katika sababu za kuletwa ni kuja kukamilisha tabia zilizokuwa njema. Kama zilikuwepo tabia zilizokuwa njema kabla ya kufika Mtume sallallahu alaihi wasallam, zilikuwa bado hazijakamilika. Kuja kwake katika dunia Katika ulimwengu yeye ndiye amekuja kukamilisha tabia zilizokuwa njema. Mwenyewe anasema adabani rabbi, amenifunza adabu mimi Mola wangu. Mama Aisha alipoulizwa kuhusu tabia za Mtume akasema khuluquhu alquran, tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallama kama unavyoiona Qur'ani, yeye alikuwa ndiyo Qur'ani iliyokuwa hai inayotembea. Hapana, watukufu wa Islamu, tabia yoyote ile utakayoiona wewe kwamba ndiyo njema, ndiyo mzuri, ndiyo bora, lakini tabia hiyo haikufundishwa na Mtume, basi tabia hiyo ni mbovu na mbaya na chafu na haifai. Na tabia yoyote ile utakayoiona wewe ya kwamba ni mbovu na chafu na haifai, lakini kwa kuwa tabia hiyo imefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi tabia hiyo ndiyo mzuri na bora na njema kabisa. Na hili limekuja kutimia katika dunia, limeshatimia katika dunia kuanzia mwaka 1940 mpaka 1960. Mataifa ya Ulaya, Amerika, Asia na Afrika waliendesha kampeni kubwa sana duniani, wakasema ya kwamba maziwa ya kopo ndiyo bora kwa mtoto kuliko maziwa ya mama yake. Lakini ghafla tu mwaka 1970 mataifa yote, serikali zote zikaitwa Umoja wa Mataifa. Walipofika wakaambiwa ya kwamba maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto kuliko maziwa mengine yoyote yale, na muda unaotakiwa yule mtoto anyonyeshwe maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Wakawaambia kila tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 8 kila mwaka ni wiki ya unyonyeshaji duniani. Ikifika tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 8 kila mwaka inakuwa ni wiki ya unyonyeshaji duniani. Jambo hili linasimamiwa na Umoja wa Mataifa na limeingizwa katika kalenda ya Umoja wa Mataifa. Jambo hili linasimamiwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Jambo hili pia linasimamiwa na shirika linaloshughulikia masuala ya watoto UNICEF. Jambo hili linasimamiwa na mataifa yote duniani. Jambo hili linasimamiwa yote duniani. Qurani ilikuwa ndio kitabu cha kwanza karne ya 7 katika sura ya pili Al-Baqara aya 233. Qurani ilisema walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma radha. Karne ya 7, na wazazi wanawake waliozaa wawanyonyeshe watoto wao maziwa yao kwa muda wa miaka 2 iliyokuwa kamili, kwa mwenye kutaka kutimiza malezi yaliyokuwa bora. Kitabu hiki kilikuwa ndiyo cha kwanza katika dunia karne ya 7 kulisema jambo hili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa ndiye mwanadamu wa kwanza, mtume wa kwanza na nabii wa kwanza kulisema jambo hili. Uislamu ilikuwa ndiyo dini ya kwanza kulisema jambo hili. Uingereza inakuwa ndiyo taifa la kwanza katika mataifa ya Ulaya limekumbwa na utapia mlo.
Aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza David Cameron akaunda tume kuchunguza imekuwaje. Uingereza ni moja katika mataifa makubwa duniani, ni moja katika mataifa tajiri duniani, limeendelea kijeshi, kiteknolojia, kiuchumi, kisiasa. Imekuwaje huko? Tume ikaleta taarifa ya kwamba sababu ya kwamba watoto wa Uingereza wamekumbwa na utapiamlo ni kwa sababu wanawake wa Uingereza wameacha kuwanyonyesha watoto wao maziwa yao, wamekimbilia maziwa ya kopo. David Cameron akasimama katika bunge la Uingereza akawaambia wanawake wa Uingereza na wanawake wote dunia mzima kwamba ili tatizo hili lipate kwisha, jawabu lake Qur'ani sura ya 2 aya ya 233, walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma radhaa. Murudi katika utamaduni wa kuwanyonyesha watoto wenu maziwa yenu, siyo ya kopo. Umoja wa Mataifa ukapanga mkakati wa maendeleo endelevu duniani, wanaita wenyewe SDGs, Strategic Development Goals. Wakasema mpaka itakapofika mwaka 2050 mataifa yote ya Ulaya, Amerika, Asia, Afrika, dunia mzima, ikifika 2050 wawe tayari wamekwisha endelea. Wanasayansi na madaktari wakawaambia watu wa uchumi wa Umoja wa Mataifa ya kwamba jambo hili halitowezekana mpaka kwanza mwanamke ajengwe, ashawishiwe, aelimishwe, awe na utamaduni wa kumnyonyesha mwanawe maziwa yake kwa muda wa miaka 2 iliyokuwa kamili, ndipo dunia itaweza kuendelea. Lakini kama halijapatikana jambo hilo, dunia katu haitoweza kuendelea. Sasa hivi wameweka mkakati wa taifa moja moja, serikali moja moja, wawekeze katika kumwelimisha mwanamke, kumjenga mwanamke, kumshawishi mwanamke awe na utamaduni wa kumnyonyesha mwanawe maziwa yake kwa muda wa miaka 2 iliyokuwa kamili, ili ikifika 2050 lile lengo lipate kufanikiwa. Mwanadamu anapokuwa ndani ya tumbo la mama yake anakuwa ndani ya kitu kinachoitwa membrane. Kiswahili tunasema chupa, ndo anakuwepo yule mtoto mule ndani, anakuwa amezungukwa na maji, amniotic fluid. Yale maji kazi yake ni kumzuia mtoto asicheze mule ndani, yaani mama anapotembea asiweze kusogea mbele au kusogea nyuma, awe amedhibitiwa, iko pale pale tu. Mama hamgusi mtoto na mtoto hamgusi mama. Yale maji amniotic fluid, yule mama atakapofanya shughuli zake kama vile kutwanga, ile ghasia ya kutwanga ile, yule mtoto haioni. Mama anapasua kuni, ile ghasia ya kupasua kuni, yule mtoto haioni. Mama ameinama anafua, yule mtoto ule muinamo hauoni. Yale maji Ndiyo yanamzuia yule mtoto. Yule mtoto anajiona kama yuko angani tu hapa hewani, anaogelea, hajagusa mahali popote. Anapotembea yule mtoto, ile michakato ya nje ya tumbo la mama, au hata kama atakimbia mama, ule mtikisiko yule mtoto haupati. Maji haya amniotic fluid na kazi zake, Qur'ani imeeleza katika sura ya 7 Al-A'rafi aya 189, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha falamma taghashaha hamalat hamlan khafifan famarrat bihi. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye amekuumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja, Adam, na ile nafsi moja akaiumbia mkewe mama yetu Hawa, ili kila mwanamume mmoja apate mkewe, apate utulivu. Zama mume na mke wanapochanganyika kimwili, yule mwanamke hamalati, anabeba hamlan, ujauzito, khafifan, tumeufanya kuwa ni mwepesi, famarrat bihi, angalia Qur'an, ili aweze kutembea nao. Bila ya yale maji yaliyomzunguka mtoto ndani ya tumbo, mama ingekuwa akitembea, yule mtoto angekuwa anasogea sogea mule ndani, anajigonga gonga, mama angeliona tabu kumbeba yule mtoto. Mawasiliano ya mama na mtoto ni ile kamba yake ya kitovu, yule mtoto umbilical cord, ambayo inatoka kwa mtoto inakwenda kule kwa mama, inakwenda kuungana na placenta, lile kondo la nyuma la uzazi. Ile placenta inakuwa ipo nje ya fuko la uzazi. Ile placenta kazi yake ya kwanza ni kumzungusha huyu mtoto hapa ndani ya membrini katika chupa anavyotaka Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka azunguke vipi yule mtoto? Mwenyezi Mungu anataka yule mtoto azunguke kulia kwenda kushoto. Ile placenta kupitia ile umbilical cord, ile kamba ya kitovu ya mtoto, ndiyo placenta inamzungusha kulia kwenda kushoto. Ili nini? Kichwa kije huku chini. Kikishafika huku kichwa chini, utamuona yule mtoto alivyokaa pale katika picha za x-ray, utamuona kama mikono yake ameiweka chini na miguu yake ameikunja, anakuwa vile amesujudu. Hapa anasubiri kuzaliwa. Ile placenta kazi yake pia ni kumlisha yule mtoto na kumpatia hewa safi ya oxygen na kuzitoa taka za mwili za mtoto, haja kubwa na ndogo zinapitishwa katika ile kamba. Placenta inazichukua inampa mama, mama anatoa nje na kuitoa ile carbon dioxide. Anapokuja kuzaliwa yule mtoto, akipasua ile chupa, madaktari wanampokea. Wakimpokea ile kamba ya kitovu wanakata, wanafunga. Maana yake wanamwambia mfumo wa kula na kunywa na kupata hewa safi ya oxygen na kutoa taka zako za mwili na ile carbon dioxide. Sasa hivi basi mfumo huu basi, wanapompokea anakuja kukutana na hewa ya hapa. Kwa mara ya kwanza ile hewa inakuwa kama vile kavu, anapoivuta ikiingia kwenye mapafu inakwenda kumtonesha kwa kiasi kikubwa, analia. Kule kulia inakuwa injini mpya imewashwa, imeacha mfumo wa ndani ya tumbo, imechukua mfumo wa nje ya tumbo. Tokea siku ya kwanza anapozaliwa mpaka anatimiza miaka 2, yule mtoto hawezi kufanya mambo 6 au 7.
Hawezi, mwili hauwezi kufanya ule wa mtoto. Kwanza yule mtoto anapokuwa ndani ya tumbo la mama yake anakuwa ameumbwa kwa 25% tu. 75% atazipata wapi? Anakuja kuzipata nje ya tumbo la mama ili apate kukamilika. Ameumbwa mule ndani kwa 25%, 75% zimewekwa nje ya tumbo la mama yake. Zimekwenda kuwekwa wapi? Zimekwenda kuwekwa katika maziwa ya mama yake. Ndio maana pale Qurani ikasema liman arada an yutimma radha. Akizaliwa mule ndani anakuwa na mifupa 200 karibu na 70. Anapokuja kuzaliwa, akija nje ya tumbo la mama yake, hesabu ya mifupa inapungua, itabakia 205. Mifupa 65 imekwenda wapi? Alipokuwa ndani ya tumbo la mama yake, ile mifupa ilifanywa kuwa ni mmoja mmoja, ili nini? Aweze kupita katika ile njia anayopita. Thumma sabila yassara, kisha tukamfanyia wepesi kupita katika njia iliyokuwa nyembamba. Kama ile mifupa ingaliunganishwa akiwa ndani ya tumbo, hapiti katika ile njia yake. Inakuja kuunganishwa akiwa nje ya tumbo la mama, na viunganishio vyote vimekwenda kuwekwa katika maziwa ya mama yake. Wakaja wakashtuka ya kwamba kumbe katika dunia tunatengeneza watu waliokuwa wabovu kwa kuwaambia ya kwamba maziwa ya kopo ndio bora, na vitu vyote hivi katika maziwa mengine yote, yawe lactogen, yawe nini, yawe nini, yawe maziwa ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, vitu hivi vyote hakuna huvipati isipokuwa katika maziwa ya mama tu peke yake. Wenyewe wakashtuka, wakairudisha dunia katika utamaduni wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyousema, ili kuja kuonekana ya kwamba mwanamke anayemnyonyesha mwanawe titi lake, mwanamke huyo ni mshamba na hajaendelea. Ilionekana hivyo. Mwanamke aliyeendelea ni yule anayemnyonyesha mwanawe maziwa ya kopo. Wakaja wakayaacha wenyewe, wakawaita watu wote huko Umoja Mataifa, wakakutana, wakawaambia jamani, maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto, na muda wa kumnyonyesha yule mtoto maziwa ya mama yake ni miaka 2 kamili. Na pamoja na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, mwanadamu hajaweza kutengeneza maziwa ya kumfaa mtoto, ya kumfaa mwanadamu kama yalivyokuwa yale maziwa aliyoyaumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndiyo maziwa ya mama. Yule mtoto, moja katika mambo ambayo mwili wake hauwezi kufanya ni kutengeneza antibodies, wale askari wa kuulinda mwili, wala kutengeneza white blood cells, zile kinga za mwili ambazo ni katika aina ya CD4. Hawezi. Jambo hilo litatokea katika mwili wa mtoto atakapotimiza miezi 22 mpaka 24, ndio mwili wake utaweza. Katika kipindi hiki anasubiria ifike miezi 22 au 24, atapata wapi yeye white blood cells? Atapata wapi yeye antibodies? Akija mbu akimuuma mtoto akamwambukiza malaria, mama akimchukua mwanawe akimnyonyesha tu, taarifa zote za ndani ya mwili wa mtoto zinahamishiwa ndani ya mwili wa mama, zinapelekwa katika pituitary gland ambayo iko chini ya ubongo wa mama. Mtoto anaumwa, mbu amekuja amemuuma, ameshamwambukiza malaria, taarifa pale inahamishwa, inapelekwa katika mamalia glands, katika kiwanda Cha kutengeneza maziwa ndani ya mwili wa mama. Na Qur'ani kwa kuonyesha ubingwa imekwenda kueleza mpaka maziwa jinsi yanavyotengenezwa katika mwili wa mama. Katika sura ya 16, surati An-Nahli, aya ya 66, wa inna lakum fil an'ami la'ibra nusqikum mimma fi butunihi min baini farthin wa damin labanan khalisan saighan lisharibina. Sadaqa Allahu alazim. Hakika katika hao wanyama wenu wanaozungumzwa hapa ni mamalia ambao wana sifa ya kunyonyesha. Ndani yake kuna mazingatio akiwepo mwanadamu. Tunakunywesheni katika vile tunavyovitoa ndani ya matumbo yao, min baini farthin, baina ya choo, wadamin, na damu, labanan, maziwa. Maziwa yanapatikana hapo baina ya choo na damu. Chakula anachokula kinapokwenda kuingizwa katika digestive system, kikachakatwa kile chakula, inapatikana haja kubwa na ndogo, alafu kinapatikana kile kilichochujwa. Kile kilichochujwa kabla hakijaingizwa katika mitochondria kwenda kuchomwa ili ipatikane nishati, ndio iingizwe sasa kwenye damu. Kuna kitu pale kinachukuliwa pale, kinakwenda kuingizwa katika mamalia glands, zile protein ndio zinakwenda kutengeneza maziwa ya mtoto. Kwa hiyo hapo baina ya choo na damu, toka wamelijua jambo hili mpaka leo miaka 100 bado. Sasa kule katika mamalia glands kwenye kiwanda cha maziwa, taarifa itapelekwa kwamba mtoto anaumwa, mbu amekuja amemuuma, amemwambukiza malaria. Kule ndio wanatengenezwa wale antibodies na white blood cells, wanaingizwa katika maziwa. Mtoto anapokuja kunyonya maziwa ya mama yake, anavipata vitu vyote vile, vinakwenda kupambana na vile vimelea vya malaria vilivyoingia katika mwili wa mtoto. Hawajaweza na teknolojia yao yote waliofikia wakaweza kulifanya jambo kama hili, hawajaweza na hawatoweza. Na ndiyo maana wakabidi lazima wasalimu amri, warudi kwenye utamaduni wa Kiislamu, warudi kwenye utamaduni wa Qur'ani, warudi kwenye utamaduni wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu wa Islamu, kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, tunaishilia hapa. Insha Allah Taala, kesho tutaendelea na darsa letu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arhamna bil Qur'anil azim waj'alhu lana nuran wa hudan wa rahmatan ya rabbal alamin. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa na'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min da'watin la tastajaba laha wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.